Karibuni ndugu wapendwa kwenye chaneli yangu ya Director Designs, na leo nitakuonesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza social networks animation kwenye After Effects. Social network animation ninazoziongelea ni kama zile wanazopenda kutumia watu kwenye videos za YouTube. So bila kupoteza wakati, tuanze tutorial yetu. Tafungua Photoshop, then nitakuja hapa nitasema new composition. Baada ya kusema new composition, kwenye muda nitaseti sekunde 10 tu kwa sababu sio kitu cha dakika nyingi. Baada ya hapo nitasema okay. Baada ya kupiga okay, nitaweka vitu vyangu ambazo sasa nataka kuvitumia kwenye hii tutorial. So nitakuja hapa nitachukua background hii hapo. Baada ya kuipress hiyo, nitakuja hapa kwenye icons, nitachukua icon yoyote ninayopenda kuitumia. Mfano nitachukua hii hapa. So baada ya kuchukua hivyo, nitachukua hii background yangu nitaiplace hapa chini. Baada ya kuipress nitairesize kidogo kama hivyo. Baada ya hapo nitaiclick hapa, then nitakuja hapa nita pre-compose. Nitahakikisha nimebonyeza hii move all attribute into new composition, then nitasema okay. Baada ya kuweka okay, nitakuja nitachukua social network yangu ninayotaka kutumia au chochote ninachotaka kutumia. Baada ya kuiplace, sijui ni social network gani, lakini kwa mimi nimependa kuitumia cause wewe utatumia yoyote, so kwa mimi nimependa kuitumia hii. So nitairesize kidogo. Baada ya kuiresize hivyo, nitaenda kuianimate sasa hii icon. So nitaiclick kama hivyo, nitaclick hapa, then nitafungua hapa, then nitafungua hapa, nitakutana na hizi mambo. Baada ya kukutana nazo hizi, nitaenda mbele kama scale kama sekunde moja hivi. Kishaenda hapo nitaweka keyframe kwenye scale. Then baada ya kuweka keyframe kwenye scale, nitarudi mpaka mwanzo, nitaiweka kwenye scale hapo hapo, nitaweka keyframe yangu iwe 0. So kitu kitakuwa kinakuja kama hivi. Sasa unaona? So kwa mimi nataka ni animate sasa iende vizuri. So nita mark keyframe moja ya mwisho, then nitabonyeza F9 kwenye keyboard, au nitakuja hapa nitasema keyframe assistant, then nitakuja easy easy ambayo anakuambia ni F9. So baada ya kubonyeza hivyo, nitakuja hapa kwenye graph editor. Baada ya kuja kwenye graph editor hapa, kitu ninachotakiwa kufanya ni kuvuta hichi kidude mpaka mwisho, then hii nitaivuta na yenyewe mpaka hapa. Baada ya hapo animation yetu itakuwa ina animate kama hivi. Nadhani umeona. So tunataka kuianimate zaidi na zaidi. Okay, nitakuja kwenye frame ya mwisho kabisa hapa ambapo inaenda kustop. Baada ya hapo nitaweka position. Baada ya kuweka position, yani keyframe kwenye position, then nitaenda mpaka kwenye kama sekunde kadhaa mbele, then nitaweka mshale wangu wa kuonesha wa mshale wangu unao indicate ni wapi nilipo. So nitaweka tena keyframe, yani keyframe hiyo nita hold hii social network, then nitashika shift nitaivuta pembeni. Baada ya kuivuta pembeni kama hivi, nitaiachia, then itakuwa ina animate kama hivi. So sitaki animate hivyo, so nitamark hii keyframe ya mwisho. Baada ya kumark hiyo, nitakuja kwenye graph editor. No, namaanisha nikisha imark nitabonyeza F9 kwenye keyboard, then nitakuja kwenye graph editor, then nita select hii, then nitaivuta mpaka mwisho, na hii kwa muda huu sasa nitaivuta mpaka hapa, maana yake itakuwa kama hivi. Nadhani unaona. So baada ya hapo ya kuwa tumeanimate hiyo social network, sasa itanibidi ni add text. So nitafika mpaka kwenye frame ambayo ni ya mwisho kabisa, na mimi text yangu nitaiandika hapo. So Text yangu nitaandika tu simple ninavyohitaji mimi mwenyewe. So nitaandika social network.
Purchase your tracks today.
Nitaisize chini kidogo, then nita change font, nitaweka regular. So baada ya hapo nitaandika tu social kwa hapo, nitaandika tu social. So baada ya hapo nitaileta hapa. Okay, baada ya social nitabonyeza control D, yani nitaiselect then nitabonyeza control D kuiduplicate, then nitabonyeza caps lock ku refresh, I mean. So baada ya kuwa nimeiduplicate, maana yake nitai hold, then nitashika shift nitashusha chini na nitai double click, then nitaandika sasa networks. Okay, baada ya hapo nitairesize kama hivyo, then nitakuja hapa, nitakuja extra bold, so nitakuja hapa. Okay, baada ya kuiweka kama hapo, nita click pembeni sasa. Okay, baada ya kuwa nimefanya hivyo, nitakuwa nimeandika kitu kama hiki. So kwa sisi tunachotakiwa kwenda kufanya sasa ni kwenda kuanimate hizi text, yani inapotoka hii inahama hapa ambapo inakuwa inakuja hivi, yani kwamba inahama, ikihama hivi basi na text zetu ndo ziingie. So nitakuja mpaka hapa, then nitafungua hii hichi ki social network, then nitaanza kuanimate hii, nitazishika zote hizi mbili, then nitabonyeza position, nitabonyeza P kwenye keyboard, and then nitakuja hapa mwanzo ambapo inahama hii, unaona. So nitakuja hapa then nita add keyframe. Baada ya kuadd keyframe nitakuja mbele kama hapa au 15, then cha kufanya nitakuja nitashika hivi, then nita hold shift nitazileta mpaka kama hapa. So zitakuwa zina animate kama hivi. No, I'm sorry, nimekosea kitu. I mean hizi keyframe za kwanza ndo zije hapa, na hizi na hapa mwisho tuadi sasa keyframe za kwamba tuivute kwa kushika shift, then itakuwa ina animate kama hivi, nadhani unaona. So sijataka ianimate kama hivyo, so mimi nitachofanya nita click hii moja, nitakuja F9, then nitakuja kwenye graph editor, nita click hapa, then nitaivuta kama hivi, na hii nayo nitaileta kama hivi. Baada ya hapo nita click ya juu tena, nayo nitasema assistant, then kitu nitachofanya nitakuja kwenye graph editor, then nita click hapa, nitavuta mpaka hapo. So na hii nayo nitavuta kama mpaka hapo. So animation yetu itakuwa kama hivi, nadhani unaona nini. So tunataka sasa, nadhani unaona hapa kwamba matext yanapita juu ya social network, so haina ladha yoyote. So kitu cha kufanya utakuja hapa Nita click hapa, then nita zoom, then nitachukua hii rectangle tool, nitaweka mask, nitaitengenezea mask. So nitachora kama hivi. Baada ya kuchora kitu kama hiko, nita click, then nitabonyeza Control D kuiduplicate, then hii nitaishusha iwe chini ya network, yani iwe juu ya social. Baada ya kuwa juu ya social kama social, nitakuja kwenye social, nitakuja hapa, na kama hii menu haionekani, yani ikiwa hivi, utakliki kwenye hii palipoandikwa hapa sijui switch ni mode, then ukibonyeza kama hapo, utakuja kwenye social, utasema inverted matte. So ukibonyeza kama hivyo, maana yake hilo neno hutoliona ikiwa huku kama mwanzo. So na kwenye network tutafanya kama hivyo hivyo. So tutakuja na hapo tutasema inverted matte. Baada ya hapo animation itakuwa kama hivi. Nadhani unaona. Yeah.
Purchase your tracks today.
Kwenye position hizi za mwisho huku nitasogeza kidogo kama mpaka 20. Let's see. Yeah, kitu kama hicho. Okay. So after hivyo tutaenda sasa kufanya yani itoke then irudi. So tutafanya nini? Tutachukua hii social network yetu, uta hold shift kwenye keyboard, then utabonyeza ya kwanza, kisha bonyeza utabonyeza na ya mwisho kabisa, lakini angalia usije ukajoin hii background, yani namaanisha hiyo background. So baada ya hapo kufanya hivyo, utakuja hapa uta pre-compose, hakikisha una move all attribute into the new composition, then utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, uta click hiyo, then utabonyeza Control D kwenye keyboard yako. Sasa baada ya kubonyeza Control D kwenye keyboard, utakuja kwenye layer, then utakuja kwenye time, then utakuja time reverse. Baada ya kuja hapa, maana yake sasa kwamba
Purchase your tracks today.
labda hii ilikuwa inaishia kwenye 20 20 kwenye 20. So hii ya juu tuipeleke labda na yenyewe mpaka wapi, sehemu fulani hivi, kwamba hii ya chini inamaanisha kwamba labda tu play tuone. Sasa hapa kuanzia kwenye 4 zirudi, ndio ianze kurudi sasa. So nitafanya ni kitu nice cha dakika kama hizi. So let me see hapa. So nadhani unaona kwa itakuwa kitu kama hicho. So kwamba itakuwa ni hivi. Naona kama kuna kitu hapo, kuna miss, kuna tumekosea kuzipanga. So hii nitaikata mpaka hapo.
Purchase your tracks today.
Yes. So kitu chetu kitakuwa kama animation yetu finally itakuwa kama, nitazijoin hizi zote ili niziweke kwenye center. I mean, ngoja tuje hapa, ni hapa, then baada ya kuweka kama hapo, animation yetu itakuwa inaonekana kama hivi, kama hivi. Okay, hiyo ndio ilikuwa video yetu ya leo ya kutoa mafunzo ya kutengeneza social network animation kwa kutumia Adobe After Effects. Asante kwa kuangalia. Basi make sure una subscribe kwenye channel yangu hapo na unabonyeza hiyo kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zote ninazokuwa na upload. Asante.